Na viongozi wa chama kwamba daraja hili, labda niongee kifupi, daraja hili imekuwa limemaliza matatizo mengi sana. Mheshimiwa Mbunge, kuna mti ule unaouona ule ilikuwa ndio wodi, maji kama yamejaa hapo, watu walikuwa wanazalia hapo, mtu anapoteza maisha hapo, maji yamejaa. Lakini kama ulivyoshuhudia mwenyewe hapa, kuna basi ilienda na maji kabisa. Wananchi wengi walinusurika na walipoteza mali zao nyingi. Lakini kwa hatua hii basi inaonekana kwamba mwarobaini huo umemalizika. Na kuomba na nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa mama yetu Mama Suluhu Hassan, kwamba na wewe pia mwenyewe binafsi kwamba kwa kufuatilia hii miradi mikubwa na kutuboreshea, na ili wananchi wako tuamini kabisa kwamba kwetu na kiongozi tuliyekuwa tumemchagua. Hongera sana na asante sana. Lakini jingine la mwisho kwamba shule hiyo mheshimiwa mbunge ni ya kwanza katika kijiji hiki. Lakini ukichukua hesabu ya wanafunzi shule hiyo ukilinganisha na ile hii huku ni ndogo. Kwa nini ni kubwa? Ilikuwa ni kwa sababu ya mto huu. Hapo kuna zaidi ya wanafunzi 700. Lakini kuna zaidi ya wanafunzi 1000. Kwa hiyo naamini mwalimu mkuu kama yupo hapa, ujiandae kusajili watoto sasa. Watoto watakuwa wengi wengi wengi.
Leo hii hapa hamtashindwa kujenga nyumba kwa sababu mto umejaa. Vifaa vyote vya ujenzi vitakuja kwa wakati, vikifika hapa vitafika kwenye mji wetu. Wagonjwa wetu watafika kwa wakati, watoto wetu wataenda shuleni, wasafiri wanaenda kutoka Mwanhuzi kwenda Bariadi, Mwanza na kwingineko watasafiri kwa wakati kwa sababu daraja limeshafanyaje? Limekamilika. Kwa Mheshimiwa Mbunge, mimi nikutie moyo. Sisi viongozi wa serikali ambao tupo kwenye dhamana ya kusimamia miradi hii ambayo inakuja kwenye maeneo yetu, tunakuhakikishia kwamba tutailinda na tutashikilia wananchi kwa ujumla kuhakikisha kwamba miradi hii hapa inakuwepo. Kikubwa tu tunaomba utupe kipaumbele kwamba ile miradi pale unapoona kuna fursa, pambana usiku na mchana tupate miradi mikubwa sasa. Sana tuwashukuru. Miradi inapokuja kwenye TANROADS msisite kutupatia kipaumbele, bado tunahitaji, kuna madaraja mengi hapa, tunahitaji nguvu yenu. Kule Igobe kuna kidaraja daraja kinasumbua sumbua kidogo pia. Kwa hiyo tunaamini kwamba pia usimamizi wa mbunge hapa yote nafanyaje yanawezekana.
Lakini kwa jitihada zako umeweza kutufanikishia, yani hatuna cha kukupa kabisa isipokuwa tunakutakia kazi njema katika utumishi wako. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, kama walivyosema wenzangu waliomaliza kusema, yani kikubwa wewe ni kukusemea tu, kwa sababu uliahidi, lakini pamoja na kuahidi kwako umetekeleza pakubwa sana katika jimbo letu la Kisesa. Kwa hiyo hata katika kata yetu ya Mwandoya umetusaidia pakubwa sana. Watu walikuwa wanateseka Mwakaruba, lakini sasa hivi shida ya Mwakaruba imeisha. Shida ya Mwandoya tena na yenyewe imeisha. Lakini niwapongeze tu TANROADS mnaofanya kazi hii. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawaombea muendelee na mfumo huu.
Kazi anayoifanya huyu baba ni kazi kubwa. Popote ukipita unajua mabarabara yote yamepitika. Hamna barabara ambayo haipitiki. Na kila sehemu ukipita mabarabara yote yanapita. Hasa hasa hapa Mwandoya, wakina mama kwa wanajifungulia hapa pale kwenye mti. Kwa sasa hivi wanaume, wanawake bebeni mimba tu. Kazi. Beba mimba na wakia kwamba utafika nini? Hospitalini. Kipindi kile ulikuwa na wasiwasi. Anajua kwamba hata nikibeba mimba itakuwa nini? Sasa huyu baba tumpe nini?
Nipende tu kwa niaba ya serikali yetu ya mkuu wa wilaya ya Meatu nishukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nimpongeze pia Mheshimiwa mbunge kwa jinsi anavyowapigania wananchi wa jimbo lake la Kisesa kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba serikali yetu iendelee kutoa ruzuku na fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba changamoto zilizomo ndani ya tarafa na jimbo hili la Kisesa zinashughulikiwa ipasavyo chini ya usimamizi wa mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Kisesa. Lakini
kwa niaba ya wananchi tu wa Mwakisandu kwamba wana pongezi kubwa sana kuonekana barabara kama hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mpina mbunge wetu kutuwekea na si barabara hii. Huduma ni kubwa, ni nyeti, ambapo watu wanakosa wakiwa Mwanindwa, Mwanyanza wanakosa namna, hata kama wamepata mgonjwa, namna ya kuwawezesha kufika kwenye kituo cha afya Mwandoya.
Nguvu za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pamoja na mbunge kwa ushirikiano mzuri, barabara hii kwa kadiri jinsi ambavyo inaendelea Kutengenezwa. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kubwa kwa sisi. Kipindi cha nyuma hata wamama wajawazito ilikuwa ni shida kwenda hata kwenye hospitali, kwenda kujifungua ilikuwa ni shida.
Na shukrani kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa miundombinu hii aliyoifanya ya barabara. Kwa hiyo nashukuru sana pia kwa mbunge wetu Joelson Mpina kwa jitihada anazoifanya huko bungeni mpaka ametuletea na maendeleo.
Kuna mama mmoja ambaye aliweza akavurugwa na tembo mpaka ikamuua kwa ajili ya miundombinu, wameshindwa kufika pale. Hili barabara Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Mpina ametufanyia fursa nzuri sana.
Kwanza kama ambavyo wananchi wamezungumza kuhusiana na mradi huu, kiukweli mradi huu umekuwa ni changamoto kwa muda mrefu, hasa inapofika wakati wa masika, na hasa ukizingatia ni barabara ambayo inaunganisha eneo zima la vijiji vya jirani pamoja na kata kwa maana ya makao makuu.
Ameomba kale.
Kwa hiyo kupatiwa barabara hii ni shukrani kubwa sana, sio tu kwa wakazi wa Sakasaka, lakini pia kwa wakazi ambao wako kata za jirani kama kata ya Mwakisandu, Mwanuzi, kwa sababu kupitia barabara hii inakuwa ni urahisi wa mtu kutoka sehemu hii kupita Mwanuzi na Mwakisandu ambazo ni kata potential sana kwa ajili ya huduma mbalimbali hasa za kiafya pamoja na chakula. Kwa hiyo ni shukrani kubwa sana. Lakini kipekee tu tushukuru viongozi wote, kwa maana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutupatia barabara hii, lakini pia pamoja na wasaidizi wake mawaziri, lakini kipekee Mheshimiwa mbunge ambaye mara kadhaa amekuwa akifika hapa kushuhudia kero hizi na ziara zake za mara kwa mara kwa ajili ya kuzungumza na wananchi kuhusiana na mradi huu, ufuatiliaji wake na mpaka hatua hii iliyofikia.
Malile wapinzani bose.
Yagotela kule.
Malile wapinzani bose.
Yagotela kule.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.